Ni siku nyingine tena, siku ambayo imejaa baraka tele, siku ambayo imejaa neema kubwa na ndogo ndogo, zote ziko. Karibu tena kwenye Hustle Bora kama kawaida. Mimi naitwa Kaka Isa, kama kawaida ukiniita Baharia pia itakuwa freshi, na kama ilivyo ada ama desturi, hii inaitwa Hustle Bora. Mjanja ndo unahusika kumake sure kwamba unatizama Hustle inakuwa bora. Boss TV ndo channel ambayo unaitizama, lakini pia nataka nikushirikishe wewe ambao utakuwa unanitizama sasa hivi kuingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali ambapo tunaweza tukapatana, hapo ndo mahali pekee tunaweza tukaongea. Ukiwa na swali, ukiwa na kitu chochote ambacho unaona kwamba ukikisema kitakuwa kinafanya Hustle inakuwa bora zaidi. Katika Facebook, Twitter, Instagram @KakaIsa, lakini Boss TV Facebook, Twitter, hapo pia ni mahali ambapo tunaweza tukapatana na tukaongea mengi. Mimi leo niko na mazuri kibao, mazuri ambayo yanakuhusu wewe ambayo unanitizama saa hii, mazuri ambayo nataka pia nikushirikishe wewe, niweze kufundisha njia moja ama nyingine. Lakini hii yote ni kwa wewe ambaye unanitizama, uniangalie kwa makini, unisikize kwa makini, kile kitu ambacho naenda kukiongea kinakuwa bora zaidi. Kama kawaida inaitwa Hustle Bora. Leo niko maeneo ya Chaani. Chaani ni sehemu moja hapo ambapo pia nasema nikija kwa upande wa kupambana, watu wanapambana sana. Ni sehemu ambayo pia huwa naona watu wengi wanajitolea ku make sure kwamba wanaweka mkate wao wa siku kama kawaida. So leo tuko na Arnold. Arnold si Arnold tu kama unavyofikiria jina tu. Arnold ni jamaa ambaye anahusika na utengenezaji wa TV, radio ama ukipenda kwa lugha nyepesi electronics zote ya anahusika kuzitengeneza. Leo ameniambia kwamba ana story kibao ambazo angependa kuongea na wewe, ana mambo mengi ambazo anataka kujulishe wewe ambao unanitizama. So nikaona ni fresh zaidi mimi kama Baharia Kaka Isa nije nikae na yeye tuongee mambo mengi ili kumake sure kwamba malengo yetu yanakuwa vile kama yalivyo. Malengo yetu yanabakia kama yalivyo, kuhakikisha kwamba tunakuelimisha, tunakujenga, lakini yote pia tunakuburudisha. Hii inaitwa Boss TV, channel yako ambayo inakuletea Hustle Bora. Mimi naitwa Kaka Isa, so acha nichukue moja moja, step moja moja nikielekea kwa Arnold ili tuweze kupata mengi zaidi. So ungana na mimi sasa nikielekea kwa Arnold, tukitafuta Hustle Bora, tukifanya Hustle Bora zaidi.
Today.
Yes, shukran sana kwa wewe ambaye umechagua Boss TV kuitizama Boss TV. Wewe ambaye umechagua kwamba kuangalia Hustle Bora ndo kipindi chako. Mimi nachukua usukani moja kwa moja kuletea Hustle Bora ndani ya Boss TV. Kama kawaida ukiniita Kaka Isa itakuwa fresh, lakini ukiniita Baharia Mpambanaji pia itakuwa ni vizuri zaidi. Leo nimekuambia nina story nyingi na story ambazo nataka zikufundishe na zikuelimishe, lakini tukiachana na hayo yote itakuwa pia ni story ambazo zitakuwa zinakuburudisha. Leo tuko na jamaa ambaye anahusika na utengenezaji wa maredio, ma TV na kila kitu ambacho unakiona hapa tunawaita electronics. So huyo jamaa ndo ana story yake ametamani kukwambia. So kama wewe unamtizama sasa, uwe nyumbani uwe kazini, nataka nikupatie hii nafasi pia wewe uweze kukaa kwa kutulia ama uende upige hustle kama kawaida, lakini jicho liko kwa screen ukiangalia hii ambayo nakupatia, maana ni kitu ambacho kitaenda kukufundisha na kukujenga. Social media zangu zote na tayari nitakupea sasa hii ambayo ni Kaka Isa, Facebook, Twitter na Instagram. Lakini ukitaka kuongea na mimi katika ukurasa wa Facebook wa Boss TV, Instagram, Twitter na Facebook ni @BossTV. Hapo pia tunaweza tukaongea zaidi, lakini kuna na wale wapenzi pia wa simu ndogo nawapatia nafasi. Kuna nambari ambayo inatembea hapo chini, unaweza kuichukua ukaandika chochote, pongezi kama una swali lolote na kuna kitu chochote pia ungependa kumshauri kutokana na kazi yake. Muda ninakupa, nafasi ninakupa, so tumia hiyo nafasi vizuri kuhakikisha kwamba hichi kitu unaenda kukitizama kinakuwa bora zaidi. Kama tunavyosema hustle, hustle ni bora. Baharia nimekwambia na kuchukulia usukani moja kwa moja, lakini nataka wewe ambaye unanitizama, wewe ambaye umekaa kwa kutulia, wewe ambaye unapiga kazi zako, lakini ukimake sure kwamba jicho unalitupa kwa screen, nataka nikwambie kwamba ni wakati wako unachukua remote pia unaongeza sauti. Masharti ni moja, unapochukua remote unaongeza sauti kwa kile kitu ambacho unaenda kukisikiza ama kile kitu ambacho unakitizama pia kinakuwa bora zaidi. So ni wakati wangu sasa hii nipindishe moja kwa moja niende paka kwa Anthony ambaye ndo ni jamaa anakaa katika sehemu hizi ambazo ndo mahali kwake ambao ana make sure kwamba ndo kunampatia mkate wake wa siku. So acha tusikie story yake, ilianzia wapi, ikafikia wapi mpaka sasa pale yuko. Changamoto ni nyingi, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaenda kuviongelea. Misukosuko ni mingi, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunaenda kuvizungumzia. Lakini tukiachana hiyo yoyote, tuna make sure kwamba wewe ambaye unanitizama, sitaki nikiondoka hapa, nataka nikiondoka hapa nikwambia kitu kwamba kile kitu ambacho umekitizama ni kitu ambacho kimekufundisha na kimekujenga na kimekupatia nguvu ya kupiga hustle kama kawaida. So ni wakati wangu pia nigeuze kichwa tupige story na Anthony kama kawaida.
Ndio.
Nataka tukisema hustle unasema bora kwa kutizama pale kwa screen. Nikisema hustle, hustle ya mwana Anthony.
Sema bora. Bora.
Mwanzo hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, kazi ambayo una make sure kwamba zile vitu ambavyo watu wanaviona havina thamani, wewe unaviregesha thamani. Hiyo ni kazi kubwa sana.
Ni kweli.
Lakini kuna mtu ambaye hajui wewe unatengeneza nini na nini, tukianzia hapo.
Kwa ufupi, mi natengeneza maredio, television, DVD, repair pia ya speaker, fan na kadhalika. Ni vingi yani kwa ufupi vitu vya electronics. Ila vitu kama friji ndio sideal na nasema hizi ambazo tunaziita nini hizi za upepo hizi. Hizo huwa sideal nazo. Kwa ufupi tukija mambo na fan, hiyo ni kazi yangu. Kama vile nimekuelezea television, amplifiers. Kwa ujumla yani kwa ufupi.
Hizo vitu zote mi najua kwamba si ukuja lala ukaamka ukavifanya. Najua kuna mahali ulianzia.
Ndio. Ndio.
Ulianzia wapi?
Kwa ufupi hii kazi ama hiki kazi ya ufundi sikuianza leo. Nilianza nikiwa mtoto mdogo. Niliipenda kwa ufupi, ilikuwa passion yangu, ilikuwa nimeipenda na nilitaka nikija nikiwa ama nikiwa mtu mkubwa ndio nije nipate kufanya nini? Kufanya hii kazi. Na kwa uzuri ama katika hiyo hali nilifanikiwa. Because nilianza nikiwa mtoto mdogo nikiwa niko shule.
Darasa la ngapi hapo?
Wakati huo ilikuwa ni darasa la 4 ambapo nilianza na hizi takataka za simu, vitu kama hivyo nikiwa shule.
Hizo simu ulikuwa unatengeneza nini nini sana sana?
Kwa ufupi zilikuwa zile za disco light, zile simu za kuwaka za betri. Nyakati hizo nikiwa shule darasa la 4 ndio hasa sana nilikuwa nakabiliana nazo, nikirekebishia, nikitengenezea wanafunzi shule. Katika hiyo hali tukaendelea, nilipokuja nikafika darasa la 6 ndio kidogo pia nilikuja sasa nikaanza kuingilia mambo ya redio redio. Mambo ya redio redio, hata kiasi ya kuwa nakumbuka kuna siku nilikuja nikachokora redio ya nyumbani ya mzee ya babangu. Nikisema nataka kuangalia ndani ni deal na redio nijue ni huwa inakaaje ndani na kama naweza deal nao.
Haikuwa imeharibika lakini mwenyewe.
Haikuwa imeharibika, ni ile tu nilitaka kufungua, na kweli nilifungua. Na ambayo hiyo ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza kufungua redio. Wakati huo nilikuwa darasa la 6. Nilipokuja nikaifungua ile redio, kuifungua nilifungua vizuri, lakini wakati wa kuirudisha, na katika hiyo hali nakumbuka hizo redio za nyakati hizo zilikuwa na waya nyingi. Niliweza katakata waya kiasi ya kuwa wakati nikija kuifunga hata sikuifunga vile ilikuwa inastahili. Nilikatakata mawaya kiasi ya kuwa hata ilibidi nikairudisha nikaja nikaiweka.
So baada ya kutengeza ukaharibu.
Badala ya kutengeneza nikaharibu. Kwa sasa ndio nilikuwa nataka kujifunza maredio. So katika hiyo hali
Ngoja sasa, hapo ndo umeitengeza, hapo ulikuwa umefungua ikawa ni redio inafanya, ukairegesha ukakuta umeharibu.
nikapata
Alipokuja nani dadi alisemaje?
sasa alipokuja wakati yeye alikuwa amezoea kusikiza matangazo sana ya saa 1. Wakati alipokuja akafungua redio, mwanzo ile kuja kushika tu redio kugusa tu hivi ilifunguka ikatawanyika. Katika hicho kipindi sasa alijua definitely ilikuwa ni mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa nimependa hiyo kazi ya maredio, nilikuwa nimependa kuchokora chokora kiasi ya kuwa hata nyumbani nilikuwa nao makorokocho. Kitu kama hivyo. So katika hiyo hali definitely nilitumanwa, na hiyo siku nilikuwa napenda kucheza karibu within. Hiyo siku sikucheza karibu, nilienda mbali kwa sababu nilijua jioni mzee akija, baba akija, itakuwa kimenuka. Lakini wakati huo wali ni time mpaka ule time nilipokuja usiku. Ndipo hapo aliweza kabiliana na mimi, akaniuliza kuhusu mambo ya redio. Sikumdanganya, nikamwambia mimi ndio nilifanya nini? Nilifungua. Sasa katika hiyo hali unajua mambo ya mzazi. Hakuwa na budi ila aliamua kuniadhibu. Na katika hiyo hali siku give up, niliendelea kiasi ya kuwa
Kwa hivyo baada ya kuadhibiwa tena ukasema kwamba mimi nafanya hivyo hivyo.
nitaendelea tu na hii kazi, sita nini, kwa ni kitu ilikuwa kwa damu yangu, na kiasi ya kuwa babangu sasa mzazi pia mwenyewe. Wacha sasa huyu baba ambaye tunaongelea ni wa kambo, babangu alikuwa amefariki. Sasa katika hicho kipindi nikiwa darasa la 6 ndio sasa hii Ilikuwa imeniingia kwa damu hii mambo ya ufundi. Ndio nilikuja nikapatana na rafiki yangu mmoja alikuwa akikaa hapa Changamwe, kwa majina sijui kama naweza alikuwa best yangu huyo, alikuwa best yangu, alikuwa aitwa Mwania.
Haina shida tu, unaweza mtaja tu. Hapo hapo ulikuwa umemaliza shule?
Hapo sijamaliza shule, bado niko shule darasa la sita, la saba.
Darasa la sita.
Sasa hapa nilipokuja nikafika la saba, ndio hii kazi sasa iliniingia kiasi ya kuwa nikawa nimesema lolote na lolote litakavyokuwa naliwe, lakini hii kazi mimi sitaiwacha. Ni kazi ni kusema ule kweli, nilipokuwa shule, hata kama ni mambo na shule hivi na hivi, kuna yale masomo nilikuwa naonana, kuna yale masomo nilikuwa sionani. Tukija mambo ya craft, mambo ya ufundi ufundi, hayo nilikuwa niko sawa. Hesabu kidogo ndio ilikuwa inanikanganya, na katika hii kazi pia ukaanga ukijua kuna vitu huwa vinatakanga mahesabu wakati unapodili navyo, ama kabla hujakuja kujua ama unakuja kukabiliana navyo, mpaka uwe umepitia mambo ya civics, mambo ya geography, vitu kama hivyo, ndio upate kuelewa vitu vingine kama hivyo.
Kwa hivyo ni vitu pia unafaa mtu azingatie wakati ana.
Kwa ufupi, vile naweza sema mimi yangu nilipitia tu tuseme practical, yani through mkono kushika, kudili nacho hivi na hivi, lakini kwenda shule hiyo sitadanganyana, sikupitia. Na katika hiyo effort yangu niliweza kujimudu, ndo nikaja nikapata nao best yangu ambaye alikuwa anaitwa Mania, alikuwa anakaa Changamwe. So katika hiyo hali yule jamaa pia aliweza kunibuild in a way that niliweza kujua mengi kuhusiana na mambo na electronics, kiasi ya kuwa wakati huo alinianzisha na mambo na maredio, kuangalia maredio hivi na hivi, kuniambia hivi na hivi. Wakati huo mambo ya television nilikuwa bado sijafikia huko, kwa kuna sehemu ya television huwa ukifika huwa ina moto, yani high voltage, sehemu baadhi ya parts zingine vile ni vitu vinatumia moto wa juu. So katika hiyo hali aliniambia kwa sasa wewe nitakuanzia hapa, na wakati huo yeye alikuwa yuko polytechnic, alikuwa ashamaliza secondary, yuko polytechnic Mombasa Poly. So katika hiyo hali nilikuwa nikitoka shule ndio nilikuwa napitia kwake, naenda pale kwa sababu alikuwa anatengenezea ndani ya nyumba, wakati huo bado alikuwa hajafungua.
Kwa hivyo unatoka shule alafu unaenda
Na nikishatoka shule, hata saa nyingine nilikuwa natoka shule napitia kwake masaa ya jioni, kama kwa sababu alikuwa anapenda kukaa pale nyumbani, kama ana kazi anafanya. Nikienda pia pale alikuwa ananionyesha onesha vingine ananipatia anafanya fanya. Sasa hapo yule jamaa ndio aliweza kuni build, kuni mold, yani mpaka nikawa pale nilipo. Katika hiyo hali yule jamaa naye kwa bahati nzuri alipomaliza polytechnic alikuja akafunguliwa nini workshop na babake, ambapo wakati huo babake alikuwa amechukua retire, aliretire, na kabla hajaenda nyumbani alitaka kumwekea msingi kijana wake, na kwa kuwa kijana wake alikuwa kazi yake ni hiyo ya ufundi, so hakuwa na budi, alimwambia wewe, kwa kuwa hii kazi niliona uliipenda sana, waonaje nikikufungulia? Kijana hakukataa. Katika hiyo hali ndo alikuja akamfungulia, na alimfungulia wapi? Hapo hapo Changamwe. Alimwambia atafute mahali, lakini alitafuta kiasi ya kuwa akaambiwa atafute container, container ilikosekana, ila tu ilifikia mahali ikabidi tu atafute tu sehemu hapo hapo stage Changamwe nyakati hizo. Na wakati wa 90 na kwa mimi nikija kumaliza darasa la nane nilimaliza 92, na wakati huo bado nilikuwa nishaanza kujua kwa ufupi maredio.
kutengeza.
Sasa nilikuwa naweza kwa redio nikaishughulikia na ikawa sawa.
Shule na hii kazi, unajua sasa hivyo ni vitu viwili sana.
Ni vitu viwili kwa pamoja.
Hebu tuongelee upande wa shule. Shule ulikuwaje yani, tukiongelea upande wa shule kwa sababu tunaona ni kama sasa kutafuna nyama mbili wakati mmoja ya.
Kwa pamoja yenyewe katika hiyo hali ni kama vile nilikwambia, hii kazi nilikuwa nimeipenda. So hata nikiwa shule kuunganisha mwanzo, tukija mambo na hesabu na kitu ambayo inaitwa somo la hesabu, kusema ule kweli, ile ni somo ambalo huwa ni muhimu. Somo la hesabu kweli, kusema ule kweli, lilikuwa sionani na nilikuwa nimelichukia kiasi ya kuwa ndio hilo somo lilikuwa ni muhimu, lakini ilikuwa sionani kiasi ya kuwa pia unajua inategemea wakati umelichukia somo nalo pia ukae ukijua huwa hautawahi lijua na utaendelea kulichukia zaidi.
Na ni somo muhimu sana la kuchukia.
So katika hiyo hali hilo somo kweli nililichukia kiasi ya kuwa sitakudanganya kwa ufupi, shule hata kama ilikuwa niko vile, hata wakati nilipokuja nikafinya darasa la nane nilikuwa siko chini, nilikuwa niko hapo katikati kiasi ya kuwa si ati niliitwa shule mbaya, niliitwa shule pande za Gilgil, ilikuwa ni boarding, na kwa kuwa mimi nililelewa na mama, ni kama vile nilivyokuambia, kama vile nilivyosema hapo awali, So katika mazingira ya mama yalikuwa ni magumu pia. Because mama ndio alikuwa ndiye kila kitu, ndio baba ndio mama. So katika hiyo hali tulipitia hizo changamoto. Hata wakati nilipokuja nikamaliza shule niliitwa kweli Gilgil, hiyo shule ambayo nilioitwa, lakini mama hakuweza kujimudu. Sasa ikabidi niwe kijana wa mtaa pale. Lakini licha na hayo yote sikufa moyo. Nilisema kulikuwa kuna hivyo mambo na vijana wa mtaa hivi na hivi.
Yeah.
Kweli niliweza kukaa nao wale vijana, tukujumuika hivi na hivi, lakini ikafikia mahali nikamwambia mama, huo muda ambao nimekuwa nikikaa hapa na hamna lolote, ni heri nitafute kitu cha kujishughulisha ama cha kujidinio, at least huwa nikikaa busy, unaona. So katika hiyo hali mama akaniambia, kwa kuwa mambo ya shule yameshindikana, una wajomba zako, kuna wale walikuwa wamesema watakusimamia hawakuweza, so itabidi hamna budi, chochote kile nitakachopata. Ulikuwa unataka kufanya nini? Nikamwambia nilikuwa nataka mambo na hii kazi yangu hivi na hivi. Ndio waijua sawa, lakini sasa pesa ya kuanzisha hiyo kazi ama kufungulia ninio utatoa wapi? Mimi nikamwambia hii pesa hata si mambo na pesa, as long as nikipata tu mahali mwenzangu tuungane naye.
Mama kusikia mara ya kwanza kwamba anakuambia kwamba kulingana na masomo vile imeenda, inabidi utafute mahali ama inabidi utafute kitu cha kufanya. Wewe ukamshauri kwamba hichi kitu ndio nataka kufanya. Yeye alikwambiaje kwanza? Kama mzazi sasa, mimi nataka kuwa fundi wa maredio ma TV. Kama mzazi yeye alikwambiaje?
Mama kwa upande huo hakuwa na pingamizi lolote, ila tu shauku yake ama tatizo lake lilikuwa hii kazi ambayo wataka mwanangu kuianzisha, utaianzisha namna gani? Cause ni mpaka uwe na mali mlango, unaona. Sasa yani kwa ufupi nilimuelewa upande huo, cause hakuwa na ile pesa ama nini ya kunifungulia kazi hiyo, na pia kiupande huo aliniona pengine niko mdogo sana nikianza hiyo kazi. Mimi kulingana vile nimeshamaliza darasa la 8, ndio baada ya kuwa nimemaliza darasa la 8.
Maana hapo ulikuwa umemaliza darasa la 8 sasa.
So ndio nilikuja nikamwambia haijalishi, kuna ule jamaa wangu ambaye alikuwa akinifunza hivi na hivi, karibuni atafungua kazi.
Ilikuwa mwaka gani hapo sasa?
Hiyo ilikuwa mwaka 90 na 96, it was 1996 ndio alikuja sasa akafungua workshop hiyo jamaa hapo Changamwe. Na katika hiyo wale wakati alipokuja akafungua workshop, mtu wa kwanza, kwa kuwa mimi ndio nilikuwa tuko sana close naye, na mimi kidogo alikuwa amenifundisha fundisha kiasi ya kuwa naelewa, nimeshika na naweza pewa kitu nikarekebisha kikawa tayari. Ndio sasa tuliweza shikana naye na ndio tukaja tukafungua hiyo workshop hapo Changamwe.
Kitu yako ya kwanza kabisa kutengeneza ilikuwa ni nini?
Kwa ufupi ilikuwa tuseme ni hizo redio ndizo nilikuwa nikizitengeneza kwa wingi. Chengine ambacho nilikuwa nikitengeneza ni mambo na speakers, kurewind ma speakers. Nyakati hizo nakumbuka nyakati hizo pia mambo ya kufunga funga magari, mziki, car fitting ilikuwako kiasi ya kuwa alikuwa akifunga kiasi ya kuwa naye alikuja akanifunza, nikawa pia hata gari zilikuwa zinakuja hapo nafanya hiyo fitting ya car music. Na katika hiyo hali pia ndio aliweza kunifunza sasa hali
Hiyo pia ni kitu ambacho alikufundisha ama pia ulikuwa na ujuzi nao kidogo kufunga mali?
nilikuwa na nini, of course hata nyumbani kwangu nilikuwa nimefunga vitu kama hivyo, mambo ya ngoma, hiyo car system. So ni pia ni upande mwingine nilikuwa nimependa muziki kiasi ya kuwa nilikuwa najua hiyo mambo ya kufunga funga mambo na muziki. So katika hiyo hali sasa ndo alikuja sasa akaanza kunifunza sasa mambo ya television pole pole, hatua baada ya hatua. Na katika hiyo hali ndio niliweza kuwa naye karibu, haswa nipaswe pate kujua, kwa sababu nilipenda sana kutaka kujua kazi za TV.
Ulijisikiaje ukiona wenzako wanaenda shule, ikiwa bado umri wako bado ni mdogo, wenzako wanaenda shule lakini wewe huendi shule, kuna kazi unafanya badala ya kuwa uende shule, na wakati huo ulikuwa ushamaliza darasa la 8. Ulikuwa unajisikiaje ukiona wenzako wanaenda shule?
Kwa ufupi ni kitu ambacho mimi sikupendelea, kwa sababu nilitaka niweze kuendelea haswa hiyo kidato cha pili ambayo ni secondary, na kwa kuwa hakukuwa na la kufanya ilibidi tu nikubali, lakini nilipendelea sana niendelee na shule ndio at least kwa wakati unaposoma ama unapopiga hatua nao pia ndio huwa unazidi kuwa na maarifa. Na katika hiyo hali pia nilikuwa napigania angalau nikienda hicho kidato cha pili nipatie angalau hiyo certificate ya form 4, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni hiyo nini mpaka form 4 ni sawa, japokuwa mpaka sasa ni hivyo hivyo, lakini wakati huo nilikuwa nataka nipigania so nifike leo kidato cha 4.
Na haikuwezekana. Sasa ikabidi sasa nijiingie huko katika mambo na ufundi, na katika hiyo hali ndo niliingia, tukashikana na huyo jamaa mpaka pale sasa nilipofika. Sasa mimi nikawa nimeiva kiupande wa kwangu, nikaona sasa naweza jimudu na naweza fungua kwangu, kwa sababu wakati huo pia kuna savings nilikuwa nafanya.
Ukiwa unafanya kwa ule jamaa, kama ule mtu alikuwa akikufundisha, kwa siku alikuwa anakulipa pesa ngapi tuseme?
Kwa ufupi sitakudanganya, kwa sababu wakati huo mimi tukiwa naye nilikuwa mwanafunzi na bado alikuwa ananifunza, so chochote kile alikuwa ananipatia nilikuwa nashukuru, kwa sababu tulikuwa tunalipana kicommission, na inategemea pia ni kazi ngapi ambazo nimefanya na inategemea imelipishwa kinamna gani. So kuna ile percentage alikuwa akikata kulingana na zile kazi nimetengeneza, kwa sababu nilikuwa na notebook. Zile kazi nimetengeneza na zinoti, tukija tukifika jioni, kwa sababu ndio alikuwa anapeana charges. Nyakati hiyo mimi nilikuwa sipeani charges. Sasa ikija ikifika jioni sasa ndio alikuwa anapiga mahesabu anapatia kwangu.
Kuna muda alikuleta, kuna labda kuna mteja alileta kama ni redio, alafu kwa bahati nzuri ama bahati mbaya ulipopewa badala ya kuitengeza wewe ukazidi kuiharibu.
Changamoto kama hizo zinatokeanga na utokeanga si kwa kutopenda. Kwa katika ile hali ya kupitia pitia, maybe unaangalia ugonjwa ama unapima pima, ama ule wakati wa kuchomelea, pengine ulikuwa unachomelea kitu, kuna mistake hutokeanga. Maybe ulikuwa unachomelea ukashikanisha mahali, ile solder ikashikana mahali, maybe ikashort kitu. Wakati umekuja umeipower, imekuja imeshort kitu ama imechoma kitu. So katika hiyo hali unapata maybe kitu ilikuwa imeletwa inawaka na imekuja imefikia mahali imeseize, haiendi on. Na ukija ukiangalia maybe ile kitu mengine imechomeka ni kitu ambacho hakipatikani. Vitu kama hivyo vimekuwa vikitokea.
Na huwa anakuambiaje labda ukija tengeza kitu kama vile alafu itokee imeharibika zaidi ya vile ambavyo ilikuwa imeletwa, huwa anakuambiaje?
So katika hiyo hali sasa yenyewe ni changamoto nzito kiasi ya kuwa hata yule customer mwenyewe ukija ukijaribu kumweleza ama umwelezee kuwa kumetokea hivi na hivi, huwa hakuelewi. Huwa anaona maybe pengine kuna kitu umeng'oa kutoka kwake kamwekea mtu mwingine, ila ya kutojua kuwa ni makosa yametokea. So yeye ndo sana sana alikuwa anakabiliana nao kwa makosa kama yalikuwa akitokea, yeye ndo alikuwa anakabiliana nao na anaongea nao. Inafikia mahali kwa hata saa nyingine ulikuwa unafanya vitu fault kama hizo zikitokea, ina end up mambo na kulipa, ama saa nyingine ina end up mambo na polisi. Because ma customers ni tofauti, kuna wale wa kuelewa na kuna wale wa kutoelewa.
Ishawahi kutokea kitu kama hiyo?
Ishainitokea wakati tukiwa naye, na hata hapa vile wakati nilipokuja nikafungua workshop ya kwangu. Sasa mimi ndo nije sasa nione workshop ya kwangu, ishanitokea na si mara moja, kutokeanga mara kadhaa, ni mistake kutokeanga.
Kuna kitu umekizungumzia kwamba mafundi wana tabia ya kuchukua kitu watoe weke kwa kitu kingine. Labda mimi nimeleta redio ama nimeleta TV, lakini kwa sababu labda pengine nimesema umeniambia uje nichukue kesho, lakini kuna mtu amekuja na haraka, kwa sababu mimi sija kulipa, ukapata kuna mtu labda amekulipa kwa haraka, anataka kitu chake akipate. Kuna ile wanasema kuna mafundi wanakuwa na ile tabia, inasemekana mafundi wana ile tabia ya kung'oa kitu hichi na kuweka kwa mtu mwingine. Hiyo ni kweli?
Kusema ile kweli, hiyo ni kweli, hiyo sitakudanganya. Na chengine ambapo pia naweza ongezea hapo, samaki mmoja akioza si ati ni wote huwa wameoza. Ukawa ukijua hivyo, mafundi ni tofauti. Na katika hii kazi yetu ya ufundi pia ni kama vile nimekwambia, inakuanga na changamoto. Na katika hii kazi pia huwa inatakanga uaminifu kwanza. Ukiwa mwaminifu na ukiwa unafanya kazi ya customer, mteja wako vizuri, ukae ukijua utapata customers. Lakini ukiwa unawafanyia uovu ama unang'oa kitu huku ukiweka huku, vitu kama vile hutokea na vitu vile hutokea. Kwa mfano, kama ni kitu pengine customer ama mteja alileta kimekaa kwa muda kiasi ya kuwa huyo mteja amepotea kweli, bila ya kudanganyana, hiyo huwa inatokeanga na huwa tunafanyanga kosi. Huyu mteja ni amepotea, haonekani, kitu imekaa hapa miaka karibu mitatu minne, so kuna kazi imetokea, kuna kitu fulani inahitajika, hiyo huwa tunafanyanga.
Mtu anafaa alete, kwa muda gani anafaa alete kitu chake na aje akichukue, na ikipita hapo ndo sasa mnafanya vile huwa mnafanya?
Kwa ufupi, kiupande huwa ni miezi 3. Huwa unatakana ukiachwa licha na mwezi 3, huwa unatakana ukilete mali yako, kitu chako kishughulikie.
Kwa sababu umetoka nacho nyumbani ukiwa na madhumuni ushughulikie kile kitu kiishe. Na ukitoka nyumbani huwa tayari umejiset ama umeamua kile kitu kienda kikatengenezwa. So ukienda nacho kwa fundi hakikisha umetengenezewa na umeenda nacho. Unless ama pengine kama kitakuwa kina kazi ya ziada ama zaidi kiasi ya kuwa hutahudumiwa saa hiyo uende nacho, maybe fundi akwambie itabidi uache kwa spare plan itahitajika na sina, na kama pengine utaona wachelewesha, pia kuna vile pia nafasi watakupatia, tunakung'olea spare yenyewe, tunakupatia, tunakukabidhi, tunakwambia nenda uchukue uje tukubandikie, ndio at least tu.
Yes, najua unaendelea kusoma mengi, unajua unaenda kukujuza mengi na mengi unaenda kuyasikia, na bado tuko na mengi ambayo yatakuhusu wewe ambao unanitizama. Amekwambia kwamba hakuwa anasomea, alianza akiwa darasa la 4, kitu ambacho wengi sana walikuwa na umri mdogo sana. Darasa la 4 tunaweza tukafikiria kufikia sasa mtoto wa darasa la 4 ana uwezo wa kutengeneza kitu. Yeye alisema alianza na simu ndogo kutengeneza, ikafikia wakati akafungua redio ya mzazi wake ambaye ni babake, akaifungua, lakini katika kule kuifungua seti ilikuwa ni mbovu, alifungua ikiwa haifanyi, ikiwa inafanya, lakini baadaye ya kuifungua akapata kwamba ameharibu, yani zile waya zilikuwa ndani ndio alizidi kuiharibu, lakini hakuvunjika moyo. Hiyo ni ambayo kitu kizuri sana, kumaanisha kwamba kama umesikiza kwa makini, ameweza kukufundisha kwamba kukata tamaa huwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu alishaharibu akachapwa sana, lakini mwisho wa siku akaamua kwamba hustle anaweza kuifanya ni hiyo. So story bado ni nyingi na si bado tunaendelea. So bado nataka kukumbusha kwamba katika kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Boss TV, Facebook, Twitter na Instagram. Lakini pia upande wangu pia unaweza nitafuta @KakaIsa Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali ambapo tunaweza tukapatana. Lakini pia kuna nambari ambayo inatembea kwa screen yako pia. Ukiwa pengine labda kwa social media handles unaona kuna urefu fulani, unaweza ukachukua hiyo namba na ukaandika ukasema chochote kile ambacho unakiona kwamba kutuambia, ama ukitaka kumpatia pongezi ni vizuri. Mimi bado naongea na Anton. Anton bado ana mengi ambayo anapenda kuelezea. So wewe endelea kutazama Boss TV, to make sure kwamba tunakuelimisha, tunakujenga, na mbali na hiyo yote kuna vitu tunaenda kufundisha zaidi. Nimekuambia hii inaitwa Hustle Bora kama kawaida, na mimi naitwa Kaka Isa. Story bado ni nyingi. Mimi bado narejea katika upande wa Anton tukiendelea kupiga story nyingi. So na wewe pia nataka uchukue simu yako useme chochote kile ambacho unataka kusema. Ukiwa na pongezi pia ni wakati wako wa kumake sure kwamba unapeana pongezi. Ukiwa na swali niambie pia, nitakuwa naenda kupelekea moja kwa moja. Anton, story ni nyingi. Ulikaa pale kwa muda gani labda? Pale ulikuwa sasa ndo bado unaongeza ujuzi. Ulikaa kwa muda gani?
Kwa ufupi ni kama vile nimekuelezea, nikiwa niko shule hapo ndo nilikuwa naye kwa hicho kipindi chote mpaka nikaja nikamaliza darasa la 8. Na wakati nilipokuja nikamaliza darasa la 8 ambayo ilikuwa ni mwaka 1992, tukaja tukaendelea naye. Wakati alipokuja akafungua sasa workshop ya kwake. Workshop ya kwake tulikaa kama nilipiga naye kama miaka miwili mitatu, na baada ya hapo kwa ilifikia mahali sasa mimi nikawa kidogo nimepata ule ujuzi, nimeiva kiupande wa ninio, na katika ile hali pia malipo kidogo pia ndio nikaja sasa, ndio nikawa kwa wakati huo sasa ndio nilikuja pia mimi nikawa sasa ni mtu na familia yangu. Kwa wakati nilipokuja tukapatana naye hivi na hivi, ilibidi nijije sasa nitafute nyumba. Nadhani wamenielewa, kwa mtu wa kusaidiana. Katika hiyo hali sasa ndio nilikuja nikajaribu nikae naye, wakati huo ndio alikuwa ameniandika kwa ilifikia mahali sasa akaniandika sasa pale, tukawa tunafanya naye hata ile mambo ya commission kidogo akaja akawa ameniongezea, lakini licha na hiyo bado niliona bado ni kidogo kwa kazi nyingi. Kwa ufupi ilifikia mahali akawa mimi ndo ananiachia. Sasa na mimi katika hiyo hali nikawa najimudu, najikaza kivyovyote vile, na kweli kaweza kuninio kiasi ya kuwa ikafikia mahali nimwambia niongezee nauli. Sasa hapo kwa kuniongezea hela ndio kidogo palilete mushkila kidogo. Kwa wakati nilipokuwa nikimwambia niongezee mahitaji yangu kidogo, nao upande mwingine yameongezeka hivi na hivi. Sasa hapo ndo kidogo niliona akilegeza legeza mkono. So katika hiyo hali sasa na mimi ndio nilikuja nikamwambia sasa mimi na mimi itabidi nijisort, nitafute sehemu ya kwangu. Kwa hayo yote ambayo tumekuwa nayo yenyewe, yule jamaa tu hatukuachana naye kwa ubaya. Hata wakati nilipokuja nikatoka aliniruhusu, ndio nikatoka sasa nikaja nikafungua ya kwangu.
Ya.
Anasema ilifikia muda kulingana na kwa maelewano kidogo hakuwa anaendana vile, lakini kazi ambayo anaipenda ilikuwa bado ya siku pia nafikia kwamba anasema nataka kujitoa pia yapige hustle kama yeye, kujisimamia mwenyewe. Hayo ni bado ya story ambazo tutaenda kuongelea katika sehemu ya pili, lakini acha kidogo tuende kwenye mapumziko mafupi tuweze kupata kopo la maji. Pia Anton aweze pia kupata kopo la maji apumzike kidogo, lakini tukiregea story ni nyingi, mambo ni mengi ambayo yanakuhusu wewe ambaye unapiga hustle, ambayo yanakuhusu wewe ambaye unatizama Boss TV, ambayo yanakuhusu wewe ambaye unatazama Hustle Bora. Ikiwa dereva wako ambaye nimeshika usukani, nimekwambia, nimejitambulisha hapo nyuma, lakini pia itakuwa fresh nikikumbusha kwamba mimi naitwa Baharia Kaka Isa. Ukipenda pia unaweza tafuta katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kwenye ukurasa wa Facebook wa Boss TV unaweza tafuta kama Boss TV, Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali tunaweza tukaongea mengi. So acha tuende mapumziko mafupi, tukirejea sasa atakuwa tunaenda kutuambia baada ya kwa sasa ndo amekaa na yeye anamwambia kwamba mimi nataka kujitoa, na ni mtu ambaye amemfundisha kama ni mtu ambaye pia amemuongezea ule ujuzi alikuwa nao, lakini ameamua kwamba ajitoe. Je, alimwambiaje yeye kama mwalimu wake? Hiyo atakuwa anaenda kutizama katika sehemu ya pili. So acha tuende mapumziko mafupi, tukirejea kuna mengi zaidi na zaidi yatakuwa na kuhusu wewe unaitizama Hustle Bora ndani ya Boss TV.